Karibuni ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Agatha Urio, ni meneja mawasiliano wa Mnada Poa, na kama ilivyo ada yetu, mkiwepo hapa au tukiwaita hapo, jua kuna habari nzuri kwa ajili ya Watanzania. Na kama mnavyofahamu, Mnada Poa ndio mnada wa kwanza kuwepo mtandaoni, lakini pia ndio mnada pekee unaotoa bidhaa za gharama kwa dau dogo kabisa la kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 10,000. Na mpaka sasa tumetoa vitu vingi sana kama mnavyofahamu, TV, friji, bodaboda na mengine na vitu vingine vingi. Lakini kikubwa zaidi tumeshatoa mpaka sasa magari matano aina ya Toyota ST kwa wateja wetu, ambao yote yameshindwa kwa dau dogo na la kipekee la kuanzia shilingi 500 hadi 10,000. Yaani kwa ujumla ni kuanzia shilingi 2,000 kushuka chini, watu wameshinda magari hayo matano yaliyopita. Na kama ilivyo ada, kila mwisho wa mwezi au kila mwanzo wa mwezi huwa tuna utaratibu wa kutoa magari Mnada Poa, na mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 3 ilikuwa ni hivyo hivyo, tulitoa gari mpya aina ya Toyota ST saa 2 usiku, na mshindi aliyebahatika kushinda gari hilo anaitwa Matthew Martin Sabuni kutoka Ukonga, Dar es Salaam, ambaye yeye alicheza dau la 1938 tu. Kwa hiyo unaweza kaimagine shilingi 1938 imempatia mtu gari mpya aina ya Toyota ST, ambaye mshindi ndo huyu hapa, atatueleza ni aliwezaje kushiriki na mpaka ameweza kushinda. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka kuongelea sio kwamba huu ndo mwisho wetu wa kutoa magari, hapana. Kama ilivyo ada nilivyowaambia, kila mwisho wa mwezi sisi tunatoa gari mpya, na mwezi huu haitakuwa ya tofauti. Tarehe 30 ya mwezi wa 4 tunatoa gari lingine tena ambalo litakuwa ni gari la 6 kutoka mnadani, na gari hilo litakuwa aina ya Toyota ST kama kawaida, na gari hilo litatoka kwa dau dogo la kuanzia shilingi 500 mpaka 10,000, na mnada utafungwa saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo nawasisitiza Watanzania wenzangu, mshiriki kwa wingi kwa kadri mnavyoweza kuchangamkia hii fursa, maana ni fursa hadimu. Fursa kama hizi unaweza ukapata nafasi ya kutimiza lengo lako, kama lengo lako ni kumiliki gari au kufanya vitu vingine au kufanyia biashara, hii ndio nafasi yako. Kwa hiyo nasisitiza mchukue fursa hii kushiriki kwa wingi ili mpate nafasi ya kutimiza malengo yenu, lakini kujishindia pia gari mpya siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 saa 2 kamili usiku. Washiriki ni wale wa mtandao wa Tigo, Vodacom au Airtel, mnakaribishwa sana na kushiriki ni muda wowote na kwa kadri unavyoweza. Na moja kwa moja nimkaribishe mshindi wetu Bwana Matthew Martin Sabuni kutoka Ukonga, atueleze kidogo furaha yake, alishirikije, alijuaje Mnada Poa. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Matthew Martin Sabuni, kama dada alivyotoka kutambulisha hapo. Shughuli zangu najishughulisha na consultants, ni financial consultants. Kwa hiyo niliona posters tu kwenye mabango haya na matangazo redioni kuhusu Mnada Poa, na mimi nikasema ngoja nijaribu bahati yangu. Sasa nimejaribu, naona Mungu amebariki, nimeshinda. Sasa kitu ambacho kiliniconvince mpaka nikasema nishiriki mnada wa gari actually ni hizi tabu tu za usafiri wa kila siku hapa Dar es Salaam. Sasa nikasema like kama gari inaweza katoka kwa pesa ndogo kiasi hicho, ngoja na mimi nijaribu bahati yangu. Kwa hiyo ni bahati tu.
Lakini unaweza kutuelezea siku sasa uliposhinda au siku yenyewe ya mnada kutoka ilikuwaje? Hilo dau ulilocheza lina maana yoyote au ulicheza tu?
Actually hilo dau nimecheza tu. Yaani niliweka tu. Kwanza like nilianza kujaribu kwenye elfu moja mia sijui mia nane, nikatoka 800 nikaenda 900. Kwa hiyo nilikuwa naweka tu hizo namba, yani kuanzia 1800 na kitu, elfu moja mia ngapi na ngapi, nikaenda 1900. Kwa hiyo ikatokea tu 1938 ndo hiyo ikakubali. Kwa hiyo ni namba tu ambazo nilikuwa naweka, ila hazina maana yoyote. Kwa hiyo ilikuwa hivyo tu.
Tueleze sasa ulivyojua wewe ndio mshindi, mpaka ulipopokea message, ukapokea simu, reaction yako.
Kwanza zilianza text kwanza, nilikuwa natumiwa like dau lako limekuwa la kipekee sijui nini. Mimi nikawa nachukulia poa tu, hata sikuwa najua kama itaenda kutokea hivyo. Hata text ilivyokuja ya mwisho akaniambia dau lako ndo limekuwa la mwisho na la kipekee, kwa hiyo hivyo. Hata sikuamini kwanza, nikawa naona tu hizi yani sio issue. Sasa by the time nilikuwa niko tu mazoezini hivi ndo nikapigiwa simu mida kama saa 2 hivi na dada ndo akaniambia like umeshinda gari ya ST hivyo, akawa ananiuliza like majina yangu, akaniambia nitume like hivyo documents kwenye simu.
Hivyo. Kwa hiyo yani I was excited kwa sababu sikutegemea. Yani kila kitu kilikuwa kinatokea kama vile naona, yani naona kama vile maigizo yani.
Kwa nini uone maigizo wakati ulishiriki kwa sababu uliamini labda utashinda?
Yani kwenye hivyo vitu ndo kama ninavyokuambia ni bahati tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe hata sikuamini. Yani kila kitu kilikuwa kinatokea, yani siamini kama nashinda kweli kwa sababu sikutegemea. Yani sikutegemea kushinda, ndio maana kila kitu naona kama ni maigizo.
Sasa umeipata gari, mipango yako hapo ikoje?
Mipango kwanza, napokaa ni mbali huko Ukonga, alafu ofisini ninapofanya kazi ni Masaki. Sasa you can imagine like hiyo distance kutoka Ukonga mpaka Masaki kila siku. Kwa hiyo nitakuwa naitumia tu kwa ajili ya usafiri binafsi tu. Hivyo itanisaidia kwenye shida za usafiri kidogo niepukane nazo.
Na assume gari lako umeliona hapo nje. Sasa kwenye kusikia na kuliona kuna tofauti gani?
Sasa kwenye kuliona ndo yani unaona kila kitu kama it's happening, yani kwamba ndio hivyo, yani ni kweli nimeshinda. Kwa sababu at first nilikuwa naona kama vile yani kuna mieyusho fulani hivi, kwa sababu imechukua muda kidogo mpaka kuja kulipata. Kwa hiyo nikawa naona kama vile kuna mieyusho fulani. Sasa mpaka hapa nimefika sasa hivi hapa ndo naamini kama kweli imetokea.
Labda ni mtu gani ambaye ulimwambia kuhusu hizi story ulivyoshinda, labda alipokeaje? Siku umeambiwa tu umeshinda, nani ulimpa hiyo story yako ya kushinda?
Mostly kuna rafiki zangu tu wa karibu ndo ambao nilikuwa nawaambia. Rafiki zangu wa karibu ndo nimewaambia. Nyumbani ilikuwa ni issue kuambia. Kwa hiyo sikuambia chochote nyumbani, hamna yote anayefahamu chochote.
Marafiki wamepokeaje?
Kwanza actually ni wao ndo walianza kunitafuta kwenye simu baada ya kusikia matangazo. Marafiki wamenitafuta, ndugu zangu wengi walikuwa wakinitafuta kwenye simu wakiniambia kuhusu hizo issue na wakataa. Naambia sio mimi, kwa sababu kila kitu nilikuwa naona kama yani hakiko sawa. Yani kila mtu alikuwa akinitafuta ndugu yangu namkataa, ila marafiki zangu wakinitafuta nawaambia ya ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo yani wao ndo wamekuwa actually wao ndo wamekuwa kama excited sana kuliko mimi, kwa sababu mimi nilikuwa siamini, afu wao ndo kama vile wana shangwe kubwa ni kuliko hata mimi mwenyewe.
Unawaambiaje sasa watu wengine?
Watu wengine nawashauri hivyo, mnada poa, mjaribu bahati yenu. Hivi vitu ni kweli vinatokea. Mimi mwenyewe imenitokea katika kipindi ambacho hata sikutarajia kama kitatokea. Kwa hiyo hivi vitu ni kweli jamani. Kuna watu wanaona kama vile ni uongo vinatokea, kama ni maigizo ama nini, ila hivi vitu vinatokea kweli. Kwa hiyo jaribuni bahati yenu, mnada poa, mnaweza mkabahatika kama mimi nilivyobahatika.